Ilichukua wiki mbili tangu alipokuwa ametoweka Februari 27 ya mwaka 2018 kabla ya kugundulika kuwa mmiliki wa kampuni ya mabasi ya Super Sami alikuwa ameuawa baada ya mwili wake kupatikana katika mto Ndabaka wilayani Bunda ukiwa umefungwa katika kiroba. Baada ya hapo, kilichofuata ukawa ni msako ili kuwabaini waliohusika kutekeleza tukio hilo la kinyama, zoezi ambalo lilifanikiwa na hatimaye watuhumiwa kutiwa mbaroni. Jambo likahama kutoka jeshi la polisi na kusalia mikononi mwa mahakama ambayo Aprili 30 ya mwaka huu imetoa hukumu ya kesi hiyo. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Shinyanga imewahukumu John Kadaso na Paul Mashauri kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia ya kumuua kwa kukusudia aliyekuwa mfanyabiashara maarufu katika sekta ya usafirishaji jijini Mwanza, Josia Methusela, aliyekuwa mmiliki wa mabasi ya Super Sami, mauaji yaliyotekelezwa mnamo mwaka 2018. Hukumu hiyo imetolewa na jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu kanda ya Shinyanga Frank Maimbali, ilihusu shauri namba 87 la mwaka 2022 lililokuwa mahakamani hapo baada ya kupitia ushahidi kwa pande zote mbili, upande wa jamhuri na upande wa utetezi, ambapo upande wa jamhuri umewasilisha ushahidi pasipo kuacha shaka kuwa watu hao walitenda kosa hilo Februari 27 ya mwaka 2018 na kwamba washtakiwa waliyatenda makosa hayo kinyume cha kifungu 156 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanywa marekebisho mnamo mwaka 2022. Akieleza zaidi, Jaji Maimbali amesema kuwa watu hao walitekeleza tukio hilo katika kitongoji cha Kashishi, kijiji cha Kalago, wilayani Busega mkoani Simiyu, ambapo shahidi wa kwanza katika kesi hiyo alikuwa ni mke wa marehemu ambaye amesema kuwa watu hao walifika nyumbani kwake na kuondoka na marehemu mume wake ambapo hakurejea tena. Shahidi wa pili alikuwa ni dereva bodaboda aliyekuwa akimbeba mshtakiwa John Kadaso mara nyingi na kumpeleka maeneo mbalimbali kwa kutumia usafiri wake, ambapo ameeleza kwamba mara ya mwisho alimbeba mshtakiwa huyo na kumpeleka katika eneo hilo ambako inasadikiwa mauaji hayo yalitekelezwa. Na shahidi namba 3 alieleza mahakama hiyo mazingira yote, namna alivyobeba mwili wa marehemu kwa kutumia gari lake kwa kuambiwa kuwa ni nyama ya punda na ulifungwa katika kiroba na kwenda kutupwa katika mto Ndabaka wilayani Bunda, kisha kumwelekeza kuendesha gari hilo umbali wa kilomita 1 hadi katika hifadhi ya taifa Serengeti na kuliacha gari hilo kisha kurejea mjini Bunda. Aidha, baada ya kukamilisha zoezi hilo, washtakiwa hao walimwambia hapaswi kuongea chochote na akifanya hivyo atapoteza maisha yake, kisha kulipwa ujira wa kiasi cha shilingi 200,000, ambapo baadaye kupitia mitandao ya kijamii aliona taarifa ya mtu kuuawa na kufungwa katika kiroba ambacho alihisi alikibeba pamoja na gari alilotumia kubebea mwili huo likiwa limechomwa moto. Na kufuatia upelelezi uliokuwa ukiendelea, polisi walimkamata na kumwamuru kuwapeleka katika maeneo yote aliyopita. Aidha, ushahidi mwingine ulibainika kupitia mawasiliano ya simu ya marehemu, ambapo ilibainika marehemu alikuwa na mawasiliano ya karibu na John Kadaso kwa siku 3 mfululizo kabla ya kifo chake mpaka pale alipopotea na kisha mwili wake kupatikana akiwa ameuawa na kutupwa katika mto Ndabaka wilayani Bunda na ulikuwa umeharibika vibaya. Kabla ya kifo chake, Josia Methusela alikuwa ni mwekezaji katika sekta ya usafirishaji, ambapo alikuwa akimiliki mabasi yaliyojulikana kwa jina la Super Sami yaliyokuwa akifanya safari zake katika mikoa ya Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma, Iringa na Kagera, na alikuwa akiishi wilayani Magu mkoani Mwanza.